Naam, nimeweza kusogezea somo ambalo litaweza kusaidia kama upo katika mahusiano au kama upo katika ndoa. Baadhi ya wanawake wengi wamejikuta wakiwa wanapata matatizo wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa endapo kama uume umepinda. Baadhi ya wanaume wamejikuta katika mfumo wa maisha yao uume umeweza kupinda, au wengine katika swala la kuvaa boksa, wengine wanavaa vibaya boksa, kwa hiyo hali hiyo inapelekea uume kuweza kupinda, au wengine pia hupelekea kuweza kufanya uume uwe mrefu kwa kutumia dawa mbalimbali. Kwa hiyo hali hiyo inafanya uume uweze kupinda. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba hizi ni sababu mojawapo ambazo zinapelekea uume kuweza kupinda. Endapo kama unafanya tendo la ndoa na mwanaume ambaye ana uume uliopinda, basi ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna haja ya kuweza kufahamu kwamba kuna staili ambayo unatakiwa kuifanya ili usiweze kupata maumivu, kwa sababu unapofanya staili bila kuifanya hii staili, basi itakupelekea wewe mwanamke uweze kupata maumivu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujifunza kwamba ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuifanya ni kifo cha mende, na hautaweza kupata maumivu ya aina yoyote yale. Lakini pia kama unahitaji kupata video ambazo zitaweza kuonyesha jinsi gani ya kutombana pamoja na ushauri, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 0713728736, na utaweza kujipatia video pamoja na ushauri mbalimbali kwa jinsi gani ya kuweza kutombana kwa mwanaume ambaye ana ubao uliopinda. Na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36 na utaweza kujipatia mafunzo yote hata kama upo nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hizi video pamoja na ushauri utaweza kujipatia kwa njia ya WhatsApp, na lengo kubwa ili liweze kusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna haja ya kuweza kujifunza ili uweze kunusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako. Asante na karibu tena.